Wakuu. Tunapiga story ya kuku za nyama, eh? Watu wengi wanapenda nyama za kuku. Very few people wakulangi nyama za kuku. Either kwanza kakienyeji huwa kanaingia kana kubali. Kasupu we. Anyway, si ni life. Sasa kuna best aliwekanga kuku nini? Biashara ya kuku za nyama. Huyo jamaa akafanya vibaya, hakufanya research. Aliweka juu base yake alikuwa ameweka hizo kuku za nyama na zikamkubali sana. We, hey, usiwahi fanya kitu juu inafanywa na mtu mwingine. We, itakuchapa stake vibaya sana. Anyway, huyo jamaa alikuwa na wife na watoi wawili. Akaweka kuku za nyama, akanunua kuku 400, 450. Akasacrifice sana kwa maisha ndio aomoke. We, kuku zikakua, zikafika ile time zinafaa kuuzwa. Sasa ndio huyo alikuwa amelalisha sana. Ndio huyo anakimbizana huku anatafuta market. We, hakuna mtu anataka kununua. Unaona? Kwanza alikuwa ameweka kwa kijiji. Kwa kijiji kila mtu ako na kuku zake. So hakuna mtu atanunua ati kuku zako ati akule nyama. Hakuna hata mtu mmoja. Do good research. Alafu tafuta market kwanza before uanze biashara. Ujue hii area wanataka hii, wanataka hii, ndio uanze biashara. Anyway, jamaa wangu walianza kukula kuku moja moja na familia. Sasa huyo jamaa hawakulangi kuku. Hakulangi kuku na familia yake. Hizo kuku 400 waliziaktia moja moja, moja kwa moja mpaka zikaisha. Sasa hii anasikianga kuku, anasikia kutapika. Ni kwa nini? Ukimwambia ati biashara ya kuku inaweza, we, mnaweza kosana vibaya sana. Lakini kwa nini? Akianzisha hiyo biashara tena, imagine inaweza muomosha. Juu sasa atarudi na experience. Na akienda, na anaweza kuwa mtu amelalisha sana. Unajua kuna watu wanakuanga failure. Si failure ati hivyo. Failure yani hata ukifail mara ya kwanza utaenda tena kufail tena. Usikubali hiyo. Do good research. Anyway, si ni life wakuu. Tuchanuane. Kama ushafanya biashara ya kuku na ikakubali ama ikakupiga stake, we tuchapie hapa. Tuchapie. Next, tunaenda wapi? Kienyeji.